Kwa nini wale watoto wengine wanawatenga na jamii?
Dhana ambayo Anastasia anaipinga kwa uchungu, huku akitumia njia hiyo kufikisha ujumbe kwa jamii.
Kuna familia nyingine huko nyumbani kwenye kaya zetu wamezaa watoto ambao wana mapungufu kama haya, wanawatenga na jamii. Hapa ninapoongea mpaka napata uchungu. Kwa nini wale watoto wengine wanawatenga na jamii?
Hisia za Anastasia zinatoka wapi?
Kuna jamii, kuna vikundi, makundi mengine, hata jamii zingine, hata kwenye familia utakuta mtoto mlemavu hawezi, hata kama wana mkutano wa familia hawezi kumleta pale.
Anastasia licha ya kuwa mlemavu, lakini pia ni kiongozi wa kikundi cha Amka Grupu.
Mimi ni mlemavu wa viungo, sio mlemavu wa akili. Wanaonisamini kwamba Ana na yeye asimame mbele atuongoze. Hata kule bungeni tunasikia sauti za walemavu wanapata madaraka.
Kikundi ambacho kinajishughulisha na ujasiriamali.
Tukajifunza kutengeneza hivi vitu ambavyo mnaviona hapa mbele. Hapa mbele kuna kiazi chenyewe tumekianika, tumesaga unga wa kiazi lishe ambao ni bora zaidi.
Wanakikundi wanaguswa vipi na uongozi wake?
Na mpaka sasa tulipo naye mpaka hivi sasa, kweli moja anaelewa, ana akili timamu, ni mbunifu.
Tunamtegemea sana kwa sababu katika akili yake inaweza kutuongoza sisi wote hapa.
Awali tulipokuwa tunafanya huu mradi wetu wa viazi lishe, tulikuwa tunauza gunia kwa shilingi 10,000. Tunashukuru mradi huu wa Mwanamke Jasiri, wametupa elimu mbalimbali na mafunzo mbalimbali. Wametuletea wataalamu wa kutufundisha kwanza kwa ajili ya kutengeneza bidhaa zetu. Baada ya kupata elimu ya viazi lishe na kuongezewa thamani, tunachakata kile kiazi. Baada ya kuchakata kile kiazi, tunaanika, tunaenda kusaga. Tukisha saga tunapata unga ambao unatuwezesha tukiuza tunaweza tukapata mpaka 100,000. Mradi huu umetuwezesha kutuelimisha, yani kuelewa maana ya thamani ya kiazi.
Jumuiya ya Kikristo Tanzania katika mkoa wa Songwe ndio wanaosimamia mradi wa Mwanamke Jasiri kwa kuwawezesha wanawake, ambapo Anastasia ni miongoni mwao.
Tuliweza kukifikia kikundi na kuona changamoto zilizopo, tukaona kuna haja ya kuongeza thamani katika viazi vyao kwa ajili ya kuzalisha kwa tija.
Je, mamlaka husika zina mchango gani katika kuviwezesha vikundi?
Akina mama hao kwa vile ni kikundi wameshawezeshwa ili waweze kurekebisha katiba ambayo walikuwa nayo iweze kukidhi vigezo ambavyo halmashauri inakuwa navyo ili waweze kupewa mkopo.